Tunafufua wafu. Ndio maana watu ambao wamekaribia kufa tunasema wewe roho ya mauti kimbia nje, linakimbia. Mtu anakuwa mzima. Kwa sababu gani? Alimshinda jumla mwenye nguvu za mauti. Alifufuka kama ishara ya mwisho kwamba amezishinda kazi zote za kipepo, za kichawi, za kimajini na za kiganga. Alipofufuka ilikuwa ni ishara ya mwisho ya kwamba Yesu yuko top, ameshinda uchawi, ameshinda uganga, ameshinda mapepo na ameshinda majini. Na wengine mahali hapa yatawachia leo kwa sababu yananisikia vizuri. Sema amen kwa ujasiri mwingi. Ndio sababu ya kufufuka. Lakini pia alifufuka kama ishara ya maisha ya ushindi kwa watakaomwamini. Alifufuka kama ishara ya maisha ya ushindi kwa watakaomwamini, ili wewe leo ukimwamini uishi maisha ya ushindi, ili mama ulioko mbali ukimwamini uishi maisha ya ushindi, ili usiteswe na ulevi tena, usiteswe na sigara tena, usiteswe na uzinzi tena, usiteswe na magonjwa tena, ili uishi maisha ya ushindi. Kwa hiyo Yesu alifufuka ili mtu mmoja mahali hapo uishi maisha ya ushindi. Alafu jambo la mwisho, alifufuka kama ishara ya ushindi wa kanisa dhidi ya malango ya kuzimu. Yesu alipofufuka, maana yake kanisa likawa na ushindi dhidi ya malango ya kuzimu, tukawa juu ya malango ya kuzimu. Hebu sema tuko juu ya malango ya kuzimu. Sijakusikia, sema tuko juu ya malango ya kuzimu. Sasa malango ya kuzimu yanatetemeka kwa sababu ya uwepo wa kanisa. Na leo kama ilikuwa imekushikilia mahali fulani, yatakuachia kwa jina la Yesu. Na leo kama ilikuwa imekushika mahali fulani, yatakuachia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ndio sababu kwa nini tumhubiri Yesu, kwa sababu alifanya yote haya kwa ajili yetu. Ukimwamini leo unapata maisha mapya. Jambo la tatu na la mwisho, Yesu Kristo peke yake ndiye njia na ndiye kweli na ndiye uzima. Kwa maana yake ukimwamini Yesu upo kwenye njia, upo kwenye kweli na upo kwenye uzima, na upo kwenye njia ya umilele. Kuna watu wengi wanaishi, lakini wengi hawajui ya kwamba ukiondoka duniani sekunde hii kuna maisha ya umilele, kuna jehanamu moto wa milele au kuna uzima wa milele. Lakini ndugu yangu, tunakuhubiria Injili kwa sababu hapo ulipo yamkini unafikiri ya kwamba uko kwenye njia nzuri. Biblia inasema kwamba iko njia inaonekana kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia yake ni mauti. Yamkini unapokaa hivi ukijiangalia, niko sawa, maisha yangu yako sawa, wananifahamu hapa mtaani, yamkini ni maarufu mtaani, ikawa ni njia, lakini isiwe ni njia yenye hatima nzuri, ikawa ni njia ambayo itaharibu maisha yako ya milele, itakupelekea kwenda kukaa na shetani na kuteswa kwenye moto wa milele. Na mimi sitaki jambo likutokee. Ulishauriwa na jirani yako akakwambia kwamba ni kweli unaenda kanisani, na sisi tunaenda kanisani mwanamke, na sisi tuna makanisa yetu. Akakwambia kwamba lakini uwe na mtaalamu, kanisa halitoshi, lazima uwe na mtaalamu. Akakushauri ukapata mtaalamu, ukaanza kwenda kwa mganga wa kienyeji, imani yako Yesu ikafa. Maana yake yule mtu anakupeleka kwenye njia ya mauti ya milele. Sio tu mauti, lakini mauti ya milele. Watu wengi hawajaambiwa kwa habari ya uzima wa milele na mauti ya milele.